Itachukua muda wa chini ya dakika 10 kuvuka kutoka Shimoni hadi kisiwani Wasini. Ni kisiwa kisichokuwa na watu wengi. Tunafululiza ndani ya mitaa ya kisiwa, lengo kuu likiwa ni kufika kwenye ufuo wake. Hapa utasamehewa iwapo utadhani kuwa hili ni eneo la kutupa taka. Huu ni ufuo wa kisiwa cha Mkwiro. Taka za plastiki kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu zilizosombwa na mawimbi ya bahari zimetapakaa umbali wa karibu kilomita 1.
Mavasini Arkhai, all the way from Turkey.
Sehemu kubwa ya taka hii ni chupa za plastiki. Sehemu hii tuliarifiwa kuwa ilikuwa ni eneo la kasa kuzaana, lakini iliwabidi kuhama kufuatia uchafuzi huu. Sehemu nyingi za kuzaana kasa zimeathiriwa na taka za plastiki. Mwidin Musa ambaye ni mwenyekiti wa kundi la kutunza pwani ya Wasini anasema kuwa ukosefu wa njia mwafaka za kuzoa taka katika kisiwa hiki umechangia pakubwa uchafuzi wa bahari ambao umeathiri viumbe wengi wa majini.
Tuligundua kwamba athari ya plastiki zikiwa zimeenea katika maeneo yetu, hata shughuli za uvuvi zitapungua, hata shughuli za utalii pia zitapungua. That time Wasini ilikuwa bahari ndio dump site. Kwa hiyo tunaweza kufanya awareness na jamii ili waelewe umuhimu wa taka ni nini na athari ya taka ni nini.
Kwambia ilikuwa mimi navua malema matatu.
Mkande Vuya amekuwa mvuvi katika eneo hili kwa muda mrefu na ameshuhudia jinsi viumbe wa baharini wameathirika na taka za plastiki.
Mimi nilikuwa naenda na mzee nikavua malema matatu. Malema alikuwa ni kama sita. Basi hayo malema matatu kuna ile kapu ile, sisi tu huku mara nyingine tunaita tumbi kubwa. Malema matatu unajaza samaki. Sasa hii unavua 12 upati. Huna kitu. Ukija unakuja na kilo 1.
Kiwango cha samaki wanaotegwa kimepungua mno kufuatia uchafuzi wa maeneo wanakozaana samaki.
Nishawahi kushika samaki mwingine kama wale waitwa kolekole wale. Nimemkuta siku nyingine amekuja na maji, sasa nikajaribu kumpasua mimi nikamwona ana plastiki ndani.
Vuya anasema kuwa kuna umuhimu wa mataifa kuwajibika, kwani taka za plastiki zinatoka sehemu nyingi za dunia.
Mifuko meusi saa hii huku Kenya tumeipiga marufuku, lakini ukienda kule utakuta ile mifuko iko na imefungwa fungwa, sijui imetoa nini, alafu imebwagwa mle, inakuja pale juu. Sasa samaki wakiona hivi vile kwamba wao wanakula kasa, ndio utakuta wamekufa.
The current data that we are receiving from Kenya Marine and Fisheries Research is showing that as much plastics is from Kenya as it is from other countries that have been brought by the waves. So yes, it is a big menace. It is affecting our conservation work, the marine species and even terrestrial species that they cannot clean.
Musa na kundi lake wametenga sehemu hii kuweka taka zilizookotwa baharini, kisha taka hizo hupelekwa shimoni.
Last 2 weeks tumeondosha takataka hapa boti kama 4 hivi. Boti 4 ambazo tuliziweka pale fisheries na bado ziko hapo hapo fisheries na zimerudi tena baharini. Kama ingekuwa tuna kampuni ambayo ina uwezo kuja kuchukua hizi plastic, na imani udondoaji taka ungekuwa ni mdogo sana, ha? Kwa sababu tungekuwa tunaita taka si taka tena, taka ni pesa.
Hili ni eneo la shimoni. Musa anatuonyesha magunia yaliyojaa taka za plastiki ambazo wamezitoa Wasini. Magunia yamekuwa hapa kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa wanunuzi wa taka za plastiki. Tatizo hilo la taka za plastiki haliko katika eneo la pwani ya Kwale pekee. Katika kaunti ya Kilifi, pwani ya Bofa, utapata vigae vidogo vidogo vya plastiki vimetapakaa kote. Samaki humeza vigae hivyo kwa kudhani ni chakula.
On one hand, people want to poach them.
And eat them. So they are in danger that way. On another hand, they are in danger in the sea. Either they will drown from the gill nets or nets in the sea, or they will get plastic stuck on them, which will make them not able to swim, so immobilize them, so they will gradually die. Or sometimes for the females who come to nest on the beaches, when there's plastics, they cannot move and they cannot nest. So we lose turtles because the turtle wants to come to nest, comes but is not able to because the beach is not clean.
Corals nazo zikizidiwa na plastic, corals zinakufa. Ndio tunakuta corals nyingi zimefanya bleaching kupitia zile takataka ambazo zimetupwa baharini.
The President of the Republic of Kenya.
Katika kongamano la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira ya baharini lililokuwa Juni mwaka 2022 nchini Ureno, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa ekolojia ya baharini inakumbwa na changamoto kubwa kutokana na utupaji wa taka za plastiki baharini.
We need, ladies and gentlemen, to build political momentum towards ocean climate action as we head for the 27th session of the UN Climate Conference in Sharm el-Sheikh in Egypt in November of this year. We can no longer continue to make commitments that we cannot honor.
Kenyatta alitoa wito kwa mataifa kushirikiana katika kuangamiza changamoto zinazokumba bahari. Kasa ni viumbe wa baharini walio na umuhimu mkubwa kwa ekolojia ya bahari. Kasa hula nyasi na husaidia kuboresha madini majini na nchi kavu. Dan Kaburu, K24, kutoka kisiwa cha Wasini katika kaunti ya Kwale.